Katika kaunti hii ya Kitui ambako tunazungumzia masuala yanayohusiana na mashujaa, na hapa siko peke yangu, niko na viongozi, niko na wakazi ambao tumeshazungumza nao, na mheshimiwa, karibia hapa ili tuweze kuzungumza, utueleze sherehe hizi.
Asante sana. Happy Mashujaa Day. His biggest rival is gone.
Najua jana tumekuwa kwenye mazishi kule Bondo, umefika hapa shughuli hii ya mashujaa. Wewe kama kiongozi kutoka serikali, hali iko vipi?
Mimi kama msemaji wa serikali, mwanzo ni kusema tena tuna rambirambi kwa sababu na huzuni na simanzi kubwa kwa sababu ya kumpoteza shujaa wetu Raila Amolo Odinga ambaye tuliweza kupumzisha jana kule Bondo, Opoda Farm huko Nyamira, na ilikuwa ni jambo la huzuni sana. Na iweje kwamba sasa hivi tunasherekea Mashujaa Day pasi kumtaja yeye, hususan kwa sababu tunaangazia maudhui ya nishati, kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni kiongozi wa ngazi za juu sana katika kutetea mambo ya nishati. Ikumbukwe tu ni hivi karibuni alivyoongoza serikali kwa ujumla kupitia ile nuclear, na tunaanzisha kwamba tutakuwa na kile kiwanda cha nishati ya nuclear kule Siaya. Pia yeye mwenyewe amewekeza katika mambo ya kutengeneza mitungi ya gesi katika ile East Africa Spectre na Spectre International, na pia mambo ya mafuta. Na alikuwa anasema ni vizuri sana tuwe na miundo msingi, miundo mbinu ambayo itahakikisha kwamba tuna nishati ya kutosha. Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema ili tuweze kuwa katika nchi ambayo imeendelea sana, kati ya nchi ambazo zilizoendelea, tunahitaji megawati zaidi ya 10,000. Sasa hivi tunavyozungumza tuna megawati 2,000 peke yake. Kwa hiyo tuna kibarua kikubwa kama tutaweza kufikia ile ndoto ya mwenda zake Raila Amolo Odinga ambaye tuna huzuni sana tunapo kumsherehekea kama shujaa wetu.
Na katika ile list ambayo imetolewa ni watu 184 ambao wametambuliwa katika shughuli hii. Kuna wengi wanajiuliza ni kriteria gani inatumika na kuna pesa wanapata?
Kuna mambo ambayo yamepangwa na ile jopo kazi la Heroes, inaitwa National Heroes Council, ambayo tulipitisha hiyo sheria wakati nilikuwa katika bunge la kitaifa. Lakini tunaangalia mambo mengi tu kama serikali, kama wewe ni mtu ambaye kweli umeweza kuisaidia jamii na ukawa kutajika, sio tu wewe mwenyewe ujifikiri kwamba wewe ni shujaa. Na kuna yale ambayo mafanikio ambayo wanapata mwanzo, tukianza na kule kutuzwa kwenyewe. Wajua kila mtu hufanya jitihada zake, lakini wakati unatuzwa unakuwa kwamba unapatiwa kipaumbele, unapatiwa sifa zako, inakuwa kwamba kweli hata wewe unamshukuru Mungu kwa sababu kwamba kila ambacho umefanya kimeonekana. Na ni warai wa Kenya wenzangu kwamba pia wao wajitolee, hususan kwa uzalendo na utaifa, tuijenge Kenya. Kama Kenya haitosonga mbele, kama kila mtu hatachukulia jukumu lake na kuhakikisha kwamba tunafanya mambo ambayo ni ya kizalendo, mambo ambayo ni ya kuwainua Wakenya, ndio pia wewe mwenyewe uweze kuitwa siku moja shujaa kama vile ambavyo tunao 184 na hususan kama kiongozi Raila Odinga.
Naam, asante sana. Rais William Ruto alikuwa afike hapa wakati wa kuzindua miradi mbalimbali, lakini kifo cha aliyekuwa waziri mkuu kikatokea, na kuna mipango kutoka kwa serikali kufika tena wakati huu ili kuweza kutembea na kuzindua miradi ambayo ilikusudiwa.
Mwanzo alikuwa aje azindue kwa mfano huu uwanja wa michezo wa Ithookwe, na pia kuna miradi mingine kama kuna uwanja wa ndege, kuna mabarabara, kuna pia ile last mile connectivity na kadhalika. Tuna siku 7 za kumwomboleza Mheshimiwa Raila Odinga, na ilianza Jumatano iliyopita na sasa leo ni Jumatatu. Kwa hivyo bado tuna siku 2-3 ambazo zimebaki. Baada hapo kuna programu tu kubwa ya rais kuweza kuzuru hili eneo la Kitui, la Machakos, Ukambani kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa tukimuona akifanya lile, lakini tungoje mpaka yeye mwenyewe aweze kutoa ratiba ambayo itakuweko baada ya maombolezi haya.
Shukran sana. Tunapokamilisha, kauli yako ni ipi kwa Wakenya tukiwa katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui?
Ni tuseme kwamba Wakenya tuwe watu wa uzalendo, watu ambao wanapendana, watu ambao wana utangamano, watu ambao ni wataua, watu ambao wanaienzi nchi hii yetu. Na tusiingie katika masuala ya ukabila, tusikue katika masuala ya mgawanyiko, na tuweze kumuunga mkono rais wetu na serikali yetu, kwa sababu hii ndio iko Na sisi ndio tuliichagua ndio tuweze kupata matunda ya kazi hii, kwa sababu Kenya inapoinuka sisi sote tunafaidika, na tusikuwe na bugdha. Wale ambao tunasikia wanasema oh, sijui namna gani. Serikali ni ya mseto, ni serikali ya broad base na ni ya kila Wakenya wote. Ukiangalia Mheshimiwa William Ruto amesawazisha maendeleo kila kaunti na jambo la kujivunia, na mimi kama msemaji wa serikali naweza kudhibitisha hilo, naweza kuhakikisha hilo. Kwa hivyo tuwe kwa umoja na tusaidiane kwa sababu ya haya maudhui, nishati, na kila mtu leo akumbuke jambo moja mbili ambalo Raila ameweza kufanya. Uandika kwenye mtandao wako kama ni Facebook, andika kwenye WhatsApp yako status, vile unavyoweza mwelehadithie ili tuweze kumkumbuka na kumpatia heshima zake, na Mungu aweze kuibariki Kenya. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. Mungu aibariki Kenya.
Shukran sana mheshimiwa. Mtazamaji, huyo ni Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali akizungumzia shughuli nzima ya miradi ya serikali na vilevile masuala ambayo yanahusiana na utendakazi wa serikali. Fred Ndimuli, ndo hali halisi, tunaendelea kukusanya kusanya, tutakuwa tunamtaarifu mtazamaji wetu, na ikumbukwe kwamba sherehe hizi zinajiri wakati ambapo taifa limempoteza kiongozi mzalendo na vilevile shujaa ambaye ametajwa katika kuchangia demokrasia ya taifa hili na vilevile ukuaji wa sheria. Ikumbukwe kwamba Raila Amolo Odinga aliwahi pigania pakubwa kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi na aliweza kutajwa pakubwa kama shujaa wa kuhakikisha kuna demokrasia ambayo inadumu na demokrasia endelevu kwa taifa la Kenya. Mengi tutakuwa tunakutaarifu hivi sasa. Uwanja wa Ithookwe umejaa hadi pomoni hivi sasa. Kinachosubiriwa ni baadhi ya viongozi na vilevile uwanja huu kufungua rasmi sherehe hizi za Mashujaa mwaka 2025. Kutoka papa hapa wanakwetu wananiita Joash Onsare, mnasa picha wangu akiwa Francis Kakai, kwako studioni Fred Indimuli.
Asante sana Joash Onsare kutoka kule Kitui Ithookwe Stadium ambapo sherehe za Mashujaa Day mwaka huu 2025 ziko karibu kuanza. Now, one of the things to be noted is that the event today and the events preceding for about 1 week or so leading to this event were under the theme Transforming Lives Through Sustainable Energy Solutions. And it's that conversation that we